Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, siku ingine njema, tuko hapa ndani ya OTUMAI TV kwa sababu ya kukuletea kipindi upendacho, kipindi cha Mambo Hubadilika.
Hubadilika.
Bila shaka ni mimi wako Vincent Maizi na nikiwa na mwenzangu
Bila shaka Francis Misigo Otuke.
Otuke. Naam, karibu sana tena siku ya leo tumekutana.
Yes.
Kwa faida ya mtazamaji, ni lipi la kushangaza ama lipi limebadilika tangia tulipoachana tunapoanza kipindi Mambo Hubadilika?
Naam, bila shaka mambo ni mengi. Chini ya jua lazima mambo yazidi kubadilika kila kukicha. Yes.
Bila shaka ni ukweli kabisa. Sasa mimi nina la kushangaza leo na sijui utalifahamu namna gani, lakini najua utalifahamu.
Naam.
Juzi tu nimekuwa katika pilika pilika zangu za hapa na pale pale police station. Sasa kuna jamaa kakuja, jamaa mzuri tu ana mizuri kama wewe hivi, Mwanaume kabisa.
Kama mimi kabisa.
So akakuja amegongwa, amefura damu. So nilitaka kuchunguza sana katika utafiti wangu ni nini kilijiri, alipigwa na majambazi ama ilikuwaje?
Naam. Naam.
Lakini nilipofuatilia nikapata anaandikisha kwamba amepigwa na mwanamke, na si mwanamke tu, ni yule wanakaa na yeye ni kama mwanandoa. Sasa ni ya kifupi ni mume na mke ambao wanaishi pamoja kindoa.
Mke na mume yani. Yani kifupi mke na mume.
So alikuwa analalamika, na unajua kama nchi yetu ya Kenya ama desturi zetu za sasa, mwanaume akipigwa ana mtetezi, hata serikali zetu hazimtetei, lakini mwanamke
Naam. Ngoja, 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 ngoja. Akipigwa na nani? Na mwanamume
na mwanamke ya akipigwa na mwanamke, mwanaume apigwe, wewe upigwe na mke wako na mke wako, hauna mahali popote usaidizi.
mwanamke na mwanamke, yani na mke wangu. Kweli kabisa. Kabisa.
Hata wale wanapita barabarani hawawezi wakakusaidia, hata serikali yetu iwezi kukusaidia. Sijui kunaendaendaje hivyo, lakini sikiza sasa nikueleze.
Naam.
Nilipomfuatilia alipokuwa anaandikisha ile statement ya kwamba amedhulumiwa sana, amepigwa. Sasa hawa maaskari walipomhoji walianza kumchekelea, kumchekelea na hata hawakupata usaidizi, hawakupata usaidizi.
Naam. Kabisa.
Baadaye alitumwa aende OC atibiwe, alafu arejee, lakini nilipofuatilia sidhani kama alipata usaidizi wowote.
Kabisa.
Lakini ilikuwa la kushangaza. Kwa nini? Kwa sababu nilipofuatilia ni kama yeye ndo ameoleka, umeelewa?
Oh, nimekupata sasa.
Ya, ni yeye ndo ameoleka. Sasa ule amekeuka tu ni mume, ni mke, lakini sasa amekeuka ni mke.
Ehe.
Ule ni mke, lakini amekeuka ni amekuwa mume. So kwa ile nyumba sijui kulikuwa kuna kalika namna gani, na ni mambo hubadilika tu. Sidhani kama enzi zetu za kale ama enzi za mababu zetu kama kulikuwa hivyo.
Hayo ni mambo badilika kweli.
Kwa hivyo hilo ni la kushangaza wewe mtazamaji, sijui kama umewahi kutana na hilo, lakini mambo yapo mengi na mambo yatabadilika. Leo nipo, kesho sipo.
Kabisa.
Leo mimi ni tajiri, kesho huenda mimi sio maskini.
Maskini.
Ama leo mambo hufanya namna gani?
Mambo badilika kabisa.
Mambo badilika. Kwa hivyo karibu kwa kipindi kizuri upendacho, kipindi cha Mambo Hubadilika.
Mambo hubadilika.
Sasa tunaanza moja kwa moja kipindi chetu leo, tunazungumza kuhusu habari za ndoa, ndoa za kale na ndoa za sasa.
Naam. Kabisa.
Juzi tena ni kwetu nyumbani kuna mashosho, babu yangu nikwambie, mimi nakaa na babu, nililelewa na babu.
Naam. Naam.
Babu yangu alikuwa na wake nane, wale ninaofahamu
Ngoja, watoto nane au wake nane?
Wake nane, moja mbili mpaka nane. Wacha watoto hatuhesabu, hawahesabiki sasa.
Oh, umesema ni babu.
Babu, babu alikuwa na wake nane na ninaofahamu mpaka nane.
Wow. Nane. Moja, mbili, tatu mpaka nane. Ama kwa kweli hiyo ni kongole kwa hiyo babu. Yes.
Ya, amelala salama. Tunasema babu halale vyema, lakini hao wake baadhi yao wapo. Hivi karibuni tu nimekuwa nikikaa na wao watatu tukiwa tunapiga ngumzo pale, nikiwa na wahoji kulikwenda kwendaje. So wana mengi ambao walinifahamisha, lakini sasa tunaanzia pale kipindi chetu ya kitambo, zile enzi za kina babu zetu, angeweza kuwa na wake zaidi ya wawili watatu, na wakakae pamoja wakapendana na wakaishi vizuri mpaka wakazeeka.
Naam. Kabisa.
Je, leo kunaweza kuwa na mambo kama hayo?
Eti kwamba unasema wanawake nane alafu wote wakapendana katika chumba kimoja ama walijengewa katika sehemu moja ama shamba moja?
Nane na kila mmoja alikuwa na nyumba lake, like, boma lake na shamba. Kuna wale walikuwa na shamba moja, lakini kuna wengine aliweza kuwanunulia kila mahali.
Lakini aliweza kuwahifadhi, aliweza kuwamiliki kwa njia ya uzuri tu.
Wote kabisa.
Wote wakapendana, hakuna mambo ya kuweza kufurugana ama furugo katika boma hili.
Ya. Sasa shikilia tu pale.
Naam.
Hao nane ni wale wanafahamika. Nikisema wale nane ni wale wanaofahamika na wasiofahamika Hatufahamu.
wanafahamika, ni wengi.
Kwa nini niseme hivyo? Babu mimi nilikaa naye, alikuwa ananiita ndugu.
Naam.
So nilijua siri zake sana.
Kabisa.
Na hata katika jina lingine alikuwa anaitwa mzee kijana.
Chunga asije akafufuka leo akakuja akakusingizia wewe unatambua siri zake.
Sitambui zote, lakini natoa tu mfano kwake kwenye kipindi cha Mambo Hubadilika.
Mambo Hubadilika.
Sasa nilipokuwa nikifanya utafiti wangu, nikaona enzi za kale watu wangeweza ama wanaume wangeweza kuwa na wake zaidi ya watano na kuendelea.
Naam. Naam, bila shaka.
Kulibadilikia wapi? Unaweza kuwa na ufahamu kidogo kuhusu wakati huo, vile watu wangeishi na zaidi na wake nane, lakini sasa hivi kuna mambo imebadilika. Tuzungumzie tu hapo enzi za kale kidogo tu kwa ajili ya faida ya mtazamaji.
Naam, bila shaka mpenzi wa OTUMAI TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri tu ambacho ni kipindi cha Mambo Hubadilika. Bila shaka moja kwa moja hadi katika enzi zile za kale. Babu, umesikia babu yake kwamba alikuwa ameoa wanawake nane waliofahamika, lakini wasiokuwa wamefahamika hatuwajui. Sasa moja kwa moja Naam.
Kidogo tu hapo. Kando na wake nane, kila mmoja angekuwa na watoto zaidi ya 10.
Naam.
Sasa tafakari hayo.
Sasa Tutafakari haya babu.
Yaani ya kutafakari, usipige hesabu.
Sasa mtazamaji wewe piga hiyo hesabu.
Aliwacha watu wangapi?
Aliacha watu wangapi? Aliacha wajukuu wangapi? Naam. Moja kwa moja tukiingia katika kipindi chetu cha sasa hivi, wakwe wa kitambo ama wake wa kitambo ama babu wetu wa kitambo walikuwa wanaishi maisha moja ya upendo zaidi. Ukilinganisha na maisha yetu ya kisasa, maisha ya kisasa yameweza kubadilika kabisa. Manake sasa hivi kila mtu anataka yani ile tunaita iwe ni yake, isiwe ni ya mwingine pia. Lakini ya kale ilikuwa yako ni yetu.
Okay.
Yes.
Okay.
Ndio maanake ulikuta kwamba huyu babu aliweza kuwamiliki hao wake wote nane na wasiojulikana hatuwajui, lakini pia ukiweza kufanya utafiti pia vile vile utawapata. So huyu babu ile mila ambayo ilikuwa katika enzi zile za chako ni chetu, bila shaka sio chako ni changu, chako ni chetu. Yes. Na chetu ni chako. Ndio tukapata kwamba hawa mababu waliweza kuishi katika maisha yao ambayo ni bora, ambapo ungepata kwamba bila shaka kwamba enzi zile ungepata huyu babu anaishi kwa upendo zaidi na hawa wake wake wote. Leo angeingia katika chumba hiki, kesho angeingia kwa kile, na bila shaka angeweza kuketi na wao pamoja, aweze kupiga na wao gumzo, aweze kuwapanga na kuwapea utaratibu jinsi ya kuishi kimaisha.
Yes.
Yes. Alafu pia vile vile ukawa ukijua kwamba enzi zile natumai kwamba sijui wake walikuwa ndio walikuwa wengi ama wazee walikuwa wengi. So najaribu kufanya huo utafiti, bila shaka nitakaporejea wakati mwingine nitakuletea zaidi, lakini ningetaka pia kupenda kujua kwa nini hizo enzi hizo wake ndio walikuwa wengi ama waume ndio walikuwa wengi.
Okay.
Yes.
Ya, hiyo ni utafiti wako kama Francis.
Kama mimi.
Umesema jambo la kwanza walikuwa na upendo sana.
Kabisa.
Watu wa kitambo wangekuwa na upendo ya kwamba sisi yote ni yetu.
Yote ni yetu.
Hakuna kusema ni mimi tu peke yangu.
Ni mimi tu.
So nikiongezea tu kidogo, bado tunaendelea kufanya utafiti kwa swali ambalo umeuliza ya kwamba huenda ladies ama wake walikuwa wengi na wanaume walikuwa wachache.
Naam. Kabisa.
Hatujafahamu hilo sana. Lakini mimi kuongezea tu ni kusema kwamba wanawake wa kitambo walikuwa na heshima ya hali ya juu sana.
Naam. Kabisa.
Yaani jambo la kwanza walikuwa na utiifu.
Naam.
So mzee angekuja jioni na mwanamke mwingine na aseme huyu ni mwenzako, mnaweza ishi na yeye Bila hakungekuwa na ubishi, angesema tu yes sir, nimesikia mwenye boma na tutakaa na wanafanya kujuana na wanakaa pamoja, ambapo ni tofauti haswa sana sana na wakati huu.
bila ubishi. Kabisa. Naam. Kabisa.
So naweza sema tu kulingana na utafiti wangu ni kwamba wake wa kitambo ama wanawake wa kitambo walikuwa na utiifu sana. Unajua Biblia inasema mwanaume ndio kichwa.
Kabisa. Kabisa. Yeye ndio the head.
Sasa wale walifuata kabisa ya kwamba kichwa ikisema tuende huku, tunaenda huku, lakini wa sasa hawezi kubali.
Kabisa.
So babu alikuwa anafanya na wazungu, angekuja tu, nimekaa nao shosho, angekuja tu leo jioni na aseme leo nimekuja na mwenza na mkae, na wanakaa tu.
Naam. Kabisa.
Hata mara ya kwanza wanalala kwa kitanda kimoja na wanakaa na wanaendelea mpaka wanaishi. Lakini kando, tofauti na wakati wa sasa, wanawake wa sasa hawana utiifu, hawana hiyo yenye umesema kidogo heshima, hiyo komanda ile kusema ati huyu ndio kichwa, acha nisikize kila amesema, hapana.
Heshima hiyo hawana. Kabisa.
So nikiongezea tu niseme hiyo ilikuwa inachangia sana, na wangeweza kuishi vizuri na Mungu angeweza kuwabariki.
Naam.
Kuongezea na ile ambalo umesema kwamba wangesema hivi vitu vyote ni vyetu.
Kabisa.
Alafu lingine la kuongezea pale tena, kitambo nafikiri maisha ilikuwa vitu vilikuwa cheap, tuseme yani kulikuwa na rasilimali ama niseme nini, kulikuwa na mali nyingi.
Mali ilikuwepo kabisa.
Yeah, tuseme mali ilikuwa nyingi, watu wako wamejaa sana kama leo, sababu leo hata unapata mwanaume wa sasa kutunza tu mwanamke mmoja inakuwa ni shida kidogo, inakuwa ni balaa.
Kabisa, kabisa. Naam. Inakuwa ni balaa.
So ukiongeza wa pili inakuwa ni shida. So naweza ongezea tu hapo kwa jambo la pili ya kwamba kitambo kulikuwa na vitu.
Kabisa.
Nakumbuka hata kule kwetu ungeenda tu kwa shamba la mwingine na uombe ndizi na unapewa, uombe mboga na unapewa.
Na unapewa.
Hata mboga uombi, unaingia na kuchuna. Mama angeenda kwa boma la mwenzake na achune, lakini leo upatikane.
Bila vurugu yoyote.
Hata kuna matunda kama mapera, avocado, hizo hazikuwa zinaombwa au vipi?
Naam, kabisa kabisa, barabara. Na ndiposa unajua pia vile vile nimeweza kuvuta hewa kidogo na nikaweza kupata kwamba enzi zile wazee hawakupenda mipango ya kando bila shaka.
Mhm. Mm, mm, mm. Ehe.
Yes. Kwa sababu gani?
Eh. Mm, mm,
Wazee waliona kulika awe na mpango wa kando, ni bora aweze kumuoa huyu mke, aweze kumiliki kabisa kabisa, ili kuliko ile mambo ya michepuko nje ndani nje ndani, sasa iwe ni ndani na aweze kuwafahamisha waweze kufahamiana.
mm, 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 mhm, mm, eh, mm.
Sijui kama hilo babu yako unajua alitembea nje sana, unajua eh?
Na wako au kuona babu?
Mimi babu yangu mimi by the way alikuwa ni mmoja na alikuwa na shosho mmoja, na bila shaka aliweza by the way watoto ya babu yangu watoto 15 kwa mama mmoja.
Eh, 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 eh.
Yes. So sikuona akifanya fanya hiyo ndio.
Alijaribu sana au kuona mm, mm, eh, eh.
Pengine labda unajua sasa wewe unajua umenipatia ufunuo kabisa. Yes.
Sasa umeleta suala la mpango wa kando.
Naam. Kabisa.
Kitambo hakukuwa na mpango wa kando, na vile umesema, unajua mwanaume kulingana na hali ya mwanaume, mwanaume hatosheki.
Kabisa. Hatosheki kabisa.
Mwanaume ni mtu ambaye ako na tamaa kila wakati. So nafikiri ya kwamba vile umesema alikuwa anaepa kwamba asikuwa anaenda nje na kurudi, afadhali atangaze tu msimamo ya kwamba huyu ni wangu na nyinyi wote ni wangu, nyinyi ni wote ni wangu.
Kabisa. Yes. Huyu ni wangu, nyinyi wote ni wangu. Yes.
So angeweza kutosheka kidogo, akiona ameenda nyumba hii sana sana, anaenda hii.
Kabisa.
Unasikia wanaume wa sasa wanasema huwezi ukaishi kwa sukuma peke yake ama kwa kabichi, lazima ubadilishe.
Hiyo Kwa sukuma peke yake. Yaani hiyo inamaanisha anataka abadilishe jinsi mapishi yanavyopikwa katika kile kile, lakini mapishi tofauti Kabisa kweli hapo.
Yeah, wanasema chakula ni kile kile. Mapishi inategemea na mapishi, inategemea na mapishi.
Hapo nimekubaliana.
So hizo zilichangia sana.
Ehe.
Huyu anaweza kuwa na sasa wale na walimtunza vizuri, sababu wangefanya kombe.
Naam.
Najua kungekuwa na mwingine ambayo angeweza kurudi kujirudisha chini, lazima angecheza kama yeye viwango kila siku, ili huyu afikirie pale, asikwame kufika pale.
Kabisa, angeweza kuinua viwango. Yes, viwango vyake viwe juu. Naam. Kweli.